Mamlaka ya hali ya hewa nchini imewatahadharisha wananchi kuwa mabadiliko ya tabia ya nchi yanayotokana na uharibifu wa mazingira huenda yakasababisha hali mbaya ya hewa nchini na kukosekana kwa mvua kwa wakati. Hali hii itasababisha kuwepo kwa hali mbaya ya chakula na ukosefu wa maji kwa muda mrefu katika maeneo kame. Mkurugenzi wa utafiti wa mamlaka ya hali ya hewa nchini Ladislaus Chang'a amesisitiza kuwa iwapo wananchi hawatoweza kubadilika kitabia, huenda nchi ikakumbwa na maafa makubwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Jumanne Mtono.
Mkurugenzi wa utafiti wa mamlaka ya hali ya hewa nchini Bwana Ladislaus Chang'a amesema kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizokumbwa na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi, jambo lililosababisha vifo vya watu kadhaa jijini Dar es Salaam hivi karibuni.
Sababu tumeshaona kwamba kwanza, ukizungumzia kuhusiana na matukio ya ukame, matukio ya mafuriko yanaongezeka kwa idadi ya matukio na ukubwa wa matukio.
Akizungumzia athari zilizoweza kujitokeza kutokana na uharibifu wa mazingira, mkurugenzi huyo wa utafiti amesema kuwa inawabidi wananchi kujifunza kutokana na mambo mbalimbali yaliyotokea hivi karibuni hapa nchini.
Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha kila Mtanzania ashiriki katika kutunza mazingira, ashiriki katika kupanda miti, lakini kikubwa zaidi ambacho tunapenda kusisitiza ili kuendelea kuokoa maisha ya watu na mali zao, tunaomba tufuatilie taarifa zinazotolewa na mamlaka.
Wanafunzi wa chuo cha maendeleo ya jamii Buhare na wanafunzi wa shule ya sekondari ya Musoma Utalii wamesema kuwa serikali inabidi ifanye jitihada za kukabiliana na hali hiyo na kuwapa taarifa mapema wananchi ili waweze kujiandaa kabla ya maafa hayajawakuta.
Nadhani naweza nikaishauri serikali kwamba waangalie ni njia gani mbadala ambao wanaweza wakaitumia ili wananchi wakapunguza matumizi ya utumiaji wa njia ya nishati mbadala, badala ya kutumia sana mkaa pamoja na kuni katika hali ya kupata nishati kwa ajili ya matumizi ya ndani na matumizi ya viwanda.
Napenda kuishauri serikali kuendeleza huo mfumo walioanzisha wa kwenda katika mashule kuwaelimisha wanafunzi na hata pia walimu, ili kusudi waelimishe wananchi waweze kupata elimu kuhusu hali ya hewa.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini imeanza kutoa elimu kwa wananchi ili kuweza kufahamu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi yatokanayo na uharibifu wa mazingira ili kuweza kukabiliana na tatizo la uharibifu wa mazingira. Nikiripoti kutoka Musoma mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono.